Ah, na mayeng. Kani dem you spin na mayeng. Ah, na mayeng.
What's up, everybody? Oga the Top. So it's not a very happy Sunday afternoon because of Shalkido. So Shalkido is on a critical condition in hospital. I think it's KU referral. So we are on our way there. We already sent some people mapema wakaenda kuangalia wakapata it's true he's there. So we're just gonna go find out what has happened where, and then also so we can update.
My goodness, guys, we this is a very very sad news about Shalkido. Venye tunaongea saizi watu wangu, Shalkido ako hali mahututi, ako ICU after kupata accident. Guys, oh my goodness, I don't know how to say about it or to talk about it, cause juzi tu huyu kijana alikuwa anachangiwa na watu and now here he is again in ICU. So Shalkido, maybe kwa watu wenye hamjui, he's a gengetone musician, na nyimbo zake kuna times zilihit sana and of late actually tumekaa kwa muda bila kumsikia and this guy or this man called Oga Obinna ndio akamuita kwa interview, akamfanyisha interview pale, akasema venye amekuwa na shida, venye hakuwa hata na simu, venye yani amekuwa akiishi maisha mabaya na akachangiwa. And after kuchangiwa tulimuona Eric Omondi akampatia bike, that is motorbike, akampea motorbike and I think Wakenya walimchangia pesa nzuri. I think, sijui kabisa, but I think Wakenya walimchangia pesa mingi cause watu wengi sana walikuwa touched na the story. Nakumbuka akisema kuwa Terence, akiongea kuhusu Terence venye Terence maybe alimuongelelea vibaya and whatever. So watu wengi sana waliguzwa na ile story, kuona he's a very very young man. Watu wengi waliguzwa venye amekuwa na shida and whatever, so watu walimchangia sana. Okay, just to hear this sad news from Oga Obinna, akasema kuwa that alipata accident leo asubuhi and after kupata ile accident alipelekwa to Kenyatta Referral na huko saizi ndio anatibiwa akiwa hali mahututi, yani yuko ICU and inasemekana kuwa like aligongwa vibaya sana. Anasema kuwa the brain is bleeding, okay, ana bleed, yani brain yake ina bleed na mguu mmoja imevunjika, so aligongwa sana. Alikuwa na pikipiki yake na after that pikipiki ilichukuliwa na ikapelekwa pale Kasarani na kesi yake saizi iko Kasarani. It was a hit and run, gari ilimhit na ikatoka. And I'm here like, yo, kwani mambo huwa inaenda aje? Kwani dunia inakuanga aje? Imagine huyu kijana ni kijana mdogo sana. Ametoka kwa shida, ile time amekaa ni kama mashida zimeenda kuisha, tena shida ingine inaingia. And guys, sometimes hii life nayo haikuangi fair. Sijui kama uwai jua like uwai enda ukagongwa kidole, okay? Ikienda kupona, unaenda tena unagongwa to the same same. Ile kidole yenye uligongwa unagongwa hiyo. Sasa Shalkido ako hivyo. Amekuwa na shida, yani aliongea mpaka kijana wa wenyewe mtoto mdogo akalia machozi. Hiyo interview iko pale kwa Oga Obinna, utaiona ukienda tu utype Shalkido utaona hiyo interview yote. Alilia akisema how he have gone through a lot, venye yani anaishi maisha mabaya, hana hata mahali pa kulala, hakuwa hata na simu and watu wakamchangia with a lot of love. Akakuwa nao ako in good position, hata hajamaliza mwezi mmoja watu wangu, even one month haijaisha, ndio huyo saizi yuko Kenyatta. Ndio huyo yuko yani si Kenyatta, ni Kenyatta Referral, huko ndio yuko saizi. Imagine akiwa hali mahututi wa Kenya. Hii kudrive watu wana drive very very carelessly. Imagine Ni maharaka za kwenda wapi? Sometimes nasemanga hizi maharaka watu wanakuanga nazo. Huwezi kuwa unaona hiyo haraka yako inaweza kuja ikucost kitu mbaya. Sasa ule mwenye alimgonga ule hatawahi pata amani. Hatawahi pata amani. Haezi akagonga mtu alafu amwache hapo hivyo, mtu akikufa alafu anaenda tu hivyo. Guys, let's pray for Shalkido. Mungu amsaidie, amponye, ampe uzima. 'Cause you know guys, it's very painful, it's very sad. Yani unatoka kwa ile shida yenye ulikuwa unafikiria ni shida mingi, yani unaingia kwa ingine mingi zaidi. 'Cause kama umevujika akili, unasikia amebreathe sana. Ubongo, akili imebreathe sana. Ako ICU hali mahututi. Oga Obinna ameshinda huko the whole day. No, from afternoon, 'cause alisikia asubuhi akatuma watu, and from afternoon ameenda kule, anasema kuwa some doctors in there, they are very very rude to him. Walikuwa wanajaribu venye watamfanya transfer, but pale kuna ka process ati unaweza enda pale utoe mtu tu useme utamtoa na uende. There is a process that is should be followed. So wanajaribu juu chini waone kuwa amekuwa treated, na kama hatakuwa treated pale, at least wajaribu wampeleke mahali kwingine. Watu wangu, acheni tu tukue tunaomba Mungu, 'cause guys, niambie utatoka kwa shida alafu unaingia kwa shida ingine. It's very sad. It's a very very sad. So acheni tumuombee and let's hope for the best. Mungu yuko, Mungu yuko, huwa anaponya. Acheni tuombe tu Mungu amponye, na huyo shetani mbaya wa kufanya watu wanapata ma accident atome, ashindwe kabisa. Guys, we are not ready to lose a young person tena. So unaona venye Brian Chira alienda na accident tena, sasa huyu ni mwingine. Aki Mungu wangu, Mungu tu amsaidie. And how people have come through for this young boy, mpaka alipewa hiyo pikipiki yenye amepata nayo accident alipewa na Eric Omondi, guys. Watu wakamchangia pesa mpaka akalipiwa sijui rent ya mwaka mzima, and now here now he is again. Mungu tu amsaidie, Mungu asaidie babake, 'cause yani mi nimemuona ule baba pale mpaka nikamhurumia. Anajaribu kumwambia Oga Obinna asanti, yani yeye mwenyewe hata anashindwa, anamwambia mimi sijui ningefanya nini. Sijui ningeenda wapi. And that is true, angefanya nini, angeenda wapi? Ah, shida kama ile. Mtoto mwenyewe hajakuwa kazi, amekuwa akichangiwa, amekuwa akisaidiwa na watu. Kama angekuwa in good position, wazazi wake wangemsaidia, but wazazi wake hawako in good position. So as Kenyans, let's hope for the best. Let's hope in case of anything, kama kutakuwa required, maybe mambo ya mchango, kusaidia, to pay the bill and whatever. Kwanza Mungu tunamuomba tu Mungu amponye, but if anything will be required from there guys, venye tu nimecreate hiyo video takuja niwaambie, and maybe you will kuchanga kwa namba yake ama maybe kwa Oga Obinna. So mtu mwingine asikuje kuambia tunachangia sijui fulani wa fulani alafu mnachanga. Yeah, so let's pray for Shalkido and I hope all will be fine. Yeah, in Jesus name. Bye bye guys, nawapenda sana. See you in the next video. Bye bye, much love.